Amesisitiza kuwa serikali yake sharti itimize ahadi zake kikamilifu. Rais Ruto aidha amesisitiza pana haja ya kuunga mkono mpango wa kutengeneza nafasi za ajira kwa vijana kama njia mojawapo ya kuimarisha uchumi. Ruto amesema haya wakati wa ibada kaunti ya Isiolo akiandamana na naibu wake Rigathi Gachagua na viongozi wenza wa Kenya Kwanza. Sammy Adika anaarifu.
Kwa mara ya kwanza tangu kuchukua hatamu ya uongozi, Rais William Ruto hii leo ametua kaunti ya Isiolo kwa ibada ya pamoja.
Na nchi yetu iko salama.
Ruto ametoa wito kwa viongozi wa kaunti hiyo kuunga mkono uongozi wake ili kufanikisha ahadi zake vikamilifu.
Itatubidi sote tuungane, tushirikiane ndio tuweze kutekeleza miradi na mipango ya maendeleo kwa manufaa ya watu wa Isiolo na watu wa Kenya. Mimi nataka niwahakikishia kwamba kama rais, mimi niko tayari kabisa. Nimeongea na viongozi wenu na tumekubaliana ya kwamba yaliyopita si ndwele. Sasa tugange yaliyomo na tupange maendeleo ili Isiolo na Kenya iweze kwenda mbele.
Rais William Ruto aidha amekariri baadhi ya miradi ya maendeleo ambayo ameanzisha katika kaunti hiyo, huku akiwahakikishia kuwa atatimiza vikamilifu.
Kupitia kwa program ya housing tutapanga ajira milioni 1 every year katika taifa letu la Kenya kwa mpango ya housing katika taifa letu. Na ndio mimi nataka niwaulize, hii budget tumetengeneza na makini sana because we must sort out the challenge of unemployment in Kenya once and for all, and we must have a credible, intentional, practical plan on how to deal with unemployment.
Naibu Rais Rigathi Gachagua akiendeleza ajenda yake ya kusitisha uraibu wa dawa za kulevya, amewatishia machifu watakaoshindwa kupigana vita hivyo.
Madawa ya kulevya imejaa hapa Isiolo, hasa hapa town, na imeanza kutembea mashinani. Na rais uliniagiza tuanze hii campaign. Tumeanza pale katika Central Kenya, mahali ilikuwa mbaya, we have succeeded to almost 70%. And in the next few weeks nitaongea na Regional Commissioner wa Eastern, tutaweka mkutano mkubwa na viongozi na maofisa wote wa usalama ndio tupange mikakati.
Gavana wa kaunti hiyo Abdi Hassan Guyo amemwomba Rais William Ruto kutoitenga gatuzi lake, akiorodhesha baadhi ya miradi ya maendeleo waliopanga kwa pamoja.
Sisi kama region ya Tana River, Isiolo pamoja na Marsabit County tumekaa chini elected leaders na tukakubaliana kiongozi yetu atakuwa Dida Raso atuongoze kwa hiyo process.
Waziri wa Ulinzi Aden Duale ameahidi kuwa serikali itahakikisha suala la uvamizi na migogoro ya kihistoria baina ya jamii za wafugaji itatiwa kikomo. Ziara yake Rais William Ruto na viongozi wenza kaunti ya Isiolo imewapa matumaini wakazi wengi sasa wakisubiri kutekelezwa kwa ahadi hizo. Sammy Adika, Look Up TV.